Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na aliyekuwa mshambuliaji wa Rayon Sports ya Rwanda, Michael Sarpong, amefunguka kuwa kwa sasa anasubiria tu viongozi wa Simba Sports Club wamtumie tiketi ili aje kutua kusaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi ambao ni mabingwa wa VPL. Sarpong, raia wa Ghana, inaelezwa amekubaliana na Simba Sports Club kuja kusaini mkataba wa miaka 2 akiwa mchezaji huru. Sarpong alipata kuchezea Rayon Sports ya Rwanda ambayo iliamua kumtema kutokana na matatizo ya utovu wa nidhamu. Mshambuliaji huyo mwenye uwezo mkubwa kabisa kucheka na nyavu amesema kuwa kila kitu upande wake kipo sawa na kwa sasa anasubiria tu simu kutoka kwa viongozi wa Simba Sports Club ili waje kukamilisha dili la kujiunga na timu hiyo. Kila kitu kipo sawa, nadhani sasa hivi imebakia kwa upande wa Simba, wao ndio wanajua lini naweza kuja huko na meneja wangu kwa ajili ya kusaini mkataba. Lakini naamini halitakuwa suala la kuchelewa sana kwa sababu nimeambiwa wataanza maandalizi ya msimu ujao pamoja na michuano. Hivyo matarajio yangu mapema mwezi ujao nitakuwa huko, alisema Michael Sarpong. Mbali na maneno hayo ya Sarpong, lakini striker huyo pia anahusishwa kutakiwa pia na Dar es Salaam Young Africans. Hii inatokana na Simba Sports Club kuwa wasiri sana katika mambo yao ya usajili tangu wamebadili mfumo wa uendeshaji. Simba sasa inajiandaa kucheza fainali ya Azam Sports Federation Cup katika dimba la Nelson Mandela huko Sumbawanga dhidi ya Namungo FC hapo Agosti 2. Na mwezi wa 8 dirisha la usajili litafunguliwa rasmi, hivyo tutajua ni nani anayesajiliwa Simba ama kwenda kule kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans.